Live. WanawakeLive.
Nikualike sana katika kipindi chetu cha Wanawake Live hapa East Africa TV. Mimi naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Mambo tuliyokuandalia kwenye kipindi chetu cha leo, tuko na Anthony Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako. Ni mchungaji huyu, amezungumza mambo mengi sana, ameshare na sisi masuala mbalimbali. Mojawapo ni kuhusiana na hatma ya elimu ya mtoto wa kike ambayo hivi karibuni tunajua imezua gumzo na bado inaendelea, imezua mjadala, inaendelea. Yeye ameweka wazi hisia zake. Lakini vile vile swala la ndoa nyingi, kuna changamoto nyingi sana katika ndoa nyingi katika jamii yetu. Pia anazungumzia kwa undani kuhusiana na changamoto ambazo zinatokea katika ndoa, namna ambavyo watu wanasuluhisha, wengine wanaachana, atazungumza kwa undani. Bila kusahau wanaharakati, hususan wanawake, namna ambavyo maisha yao kwa undani zaidi, yeye amewastadi na ana mtazamo wake kuhusu wanaharakati wengi wanawake Tanzania. Basi hayo ni sehemu tu ambayo ameyazungumza, yako mengi sana ambayo amezungumza mchungaji Anthony Lusekelo au Mzee wa Upako. Usitoke hapo ulipo ili usipitwe. Kumbuka tuko kwenye kampeni ya Mwanamke Piga Kazi, na awamu hii tunatoa mafunzo kwa undani kabisa namna ya kusimamia biashara sambamba na fedha, ili wanawake waweze kukopesheka, waweze kukuza biashara zao badala ya kuwa na mikopo mia mia na kujikuta wako kwenye madeni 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 yaliyokithiri. Hayo yote yanapatikana kupitia programu yetu ya Wanawake Live Network ambayo inaendelea. Kumbuka pia masuala ya muonekano. Mtoto wa kike bana, ili ajisikie vizuri lazima awe amependeza, lazima ajiamini kwa sababu atakuwa amependeza vizuri. Nitakudokeza, manake wanasema kizuri kula na mwenzio na nduguyo. Kwa hiyo nitakwambia ukitaka muonekano wa mavazi, kutengeneza ngozi yako, makeup, nywele, yote hayo nitakufahamisha ndani ya kipindi chetu cha leo. Usitoke hapo ulipo, tukirudi tunaanza na baba mchungaji Mzee wa Upako. Hii ni Wanawake Live na sasa tunaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo tumezungumza na kiongozi mkubwa kabisa katika jamii yetu, Anthony Lusekelo maarufu kama Mzee wa Upako. Tumezungumzia mengi kuhusiana na changamoto za elimu ya mtoto wa kike, changamoto nyingi katika ndoa, masuala mazima ya wanawake wanaharakati amegusia. Kwa hiyo ni mengi kwa ufupi aliyozungumzia kuhusiana na masuala pia ya talaka akazungumzia. Basi mimi nikualike sasa hivi kwamba ndio sehemu ambayo tunaanza nayo. Tulipata bahati ya kwenda kuzungumza naye nje ya studio. Kwa hiyo karibu sana, enjoy show na ujifunze jambo kubwa kupitia kipindi hiki. Sisi tumekutana na changamoto nyingi kwa wakina mama na wakina baba katika ndoa.
Kila tatizo katika kila tatizo pamoja na kwenye ndoa na kwenye kote inakuwa na sababu zake, na sababu za tatizo la jamii hii na jamii nyingine ni tofautiana. Japo maumivu ni yale, lakini sababu na chanzo cha mahusiano kuharibika tofauti. Wengine mahusiano yanaharibika kwa sababu mume hataki kujishughulisha, haleti mapato nyumbani. Au mwingine anaharibika kwa sababu mke amekosa utii, au inategemea pia na wenyewe walikutanaje. Ndoa za zamani na za sasa tofauti yake ni kwamba zamani zilikuwa imara, sababu zamani mpaka muunganishe familia mume na mke, mchujo ulikuwa ni mkubwa. Wazazi wanashirikishwa sana, wanaoa familia gani. Ndio tunasema sisi, mimi naamini kwamba wewe usema Mungu, niombee Mungu nipate mume mwema au mke mwema. Kuna vitu vingi Mungu alituachia sisi. Mtu mwema unaangalia familia, baba yake na mama yake wanaishi vipi. Ni ngumu sana mtu ambaye hajawahi kupendwa na wazazi na yeye akapenda, ngumu sana. Au mtu ambaye hajawahi kuona mahusiano mazuri ya baba na mama afu yeye akatoka akawa na ndoa imara, Ngumu sana. Kwa sababu ndio lazima kujua sababu ni nini. Ni kwamba sababu sasa hivi ndoa nyingi kubomoka pia kwa sababu tumeasi ile misingi, tumehama kwenye mila zetu, tamaduni wetu.
Mm.
Unaona, sasa hivi sisi, mimi wakati nakuwa zamani ilikuwa uwezi, tulikuwa tujui nini maana ya Marekani.
Mm.
Tulikuwa na chombo kimoja cha habari, habari zimechujwa, zinaelekeza dira ya taifa. Tulikuwa na magazeti machache tena yote ya chama, Uhuru na Mzalendo. Tulikuwa tumekaa, mimi miaka yote tumekaa hatujui television. Television imeingia Tanzania mwaka 86. Kwa hiyo tulikuwa jamii fulani hivi ambayo ina mawazo mamoja. Sasa ilipoingia hii mchanganyiko wa utamaduni nao unachangia sana. Sisi hatujulikani, sisi Wahindi, sijui Wazungu, sijui Waarabu, yaani hatujulikani, shagara baga. Lakini wenzetu ambao wamesimamia tamaduni zao kwamba sisi Wachaga hii sio mila yetu, sisi Wahaya hii sio mila yetu, mwanamke wa Kihaya yuko hivi, mwanamke wa Kichaga anatakiwa hivi, mwanaume wa Kichaga yuko hivi, mtu wa kule Songea tuko hivi. Afu mnaenda mbali zaidi, sisi ni Wakristo pia. Ukristo unasema nini? Mwanaume akae wapi, mwanamke akae wapi? Ndio. Sasa kuponya sasa hivi, kuponya ndoa ni jambo gumu sana. Yesu alisema chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee. Kunahitaji gharama, kunahitaji unyenyekevu mkubwa sana kwa hao wanandoa. Biblia sio kama ile Qur'ani ya Waislamu. Ya Waislamu ilishuka. Hii imeandikwa na wanadamu. Tukiamini waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio kuna baadhi ya vitabu sisi ni Wakristo tunapishana. Kuna baadhi ya vitabu Waprotestanti wanavyo. Kuna vingine Waprotestanti wamekataa kuvichukua, lakini Wakatoliki wamechukua. Umeelewa?
Mhm.
Kabisa, kama vitabu vya Bakayo, si wa nani, Joshua bin Sira, kwenye Biblia yetu ile hii hukuti vile Waprotestanti walikataa. Na kuna vitu vingi ambavyo Mtume Paulo alikuwa anasema kwamba hii nasema sio Mungu, nasema kama mimi Paulo.
Mm.
Kwa mle pia kuna mawazo ya watu. Kwa lazima ulinganishe tabia ya Mungu tangu kitabu cha Mwanzo. Kina Abrahamu walikuwa na wanawake watatu, kina Yakobo walikuwa na wanawake. Mimi nikasema hata Yesu mwenyewe chanzo chake ni mtoto wa mama mdogo. Huyu ambaye anasema alikataa, alisema si hata Mungu kule kwa Adam na Hawa aliruhusu, ilikuwa mke mmoja. Musa aliruhusu sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Umeelewa? Nasema mimi Yesu angekuwepo ningemuuliza kwamba hebu niambie mwalimu, hii mlipata wapi? Wakati wewe mwenyewe ni mtoto mdogo.
Mhm.
Baba yako Abraham, yani baba yako Selemani alikuwa na wanawake 100. Tena mtoto mdogo tena haramu kabisa, sababu ni mke wa Uria ambaye nani Daudi alimuua mwenye mke, akachukua ile mke ndio akazaa Selemani, ndio Yesu mpaka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikasema ni vizuri Biblia tuisome, yani tunyumbuke, tusiwe kama vile tu kwamba kivipi sasa mke mmoja kivipi?
Mhm. Mhm.
Mimi siamini kuwa na wanawake wanne. Sitaki hiyo.
Mm.
Sababu hiyo ni tabu tangu wakati wa Adamu, Abrahamu ileta shida. Lakini mke au mume mmegombana, mnagombana, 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 mnagombana. Wachungaji wanasema huo ni msalaba, hamna kuachana. Maana ndio Kristo anasema hivi.
Mm.
Sasa nasema si kweli. Si kweli hata kidogo kwamba watu wanagombana.
Mhm.
Alafu wachungaji wenzangu ambao hawajasema chini chini wanavunja ndoa kila siku.
Mhm.
Wengine mpaka maaskofu kabisa wakubwa tu, kuna ndoa za watu wamekuvunja hadharani. Siwataji majina lakini wanajua.
Mhm.
Lakini sasa mimi nikaacha unafiki.
Mhm.
Nikasema hadharani, kwa imani mambo haya mnasema sijui mtu anagombana eti hamna kuachana mpaka Yesu anarudi.
Mhm.
Kwanza hata mbinguni hataenda.
Mm.
Hataenda. Kwa hiyo mnasema kuachana kama sisi kama wachungaji tutaangalia mazingira.
Sisi kuna kesi nyingi tumepata, kwa mfano watu walioana, kumbe mwanaume yani hawezi mambo ya tendo la ndoa.
Mm.
Wachungaji ndoa hizi wanavunja nyingi tu. Wanavunja nyingi tu kwamba bwana huyu bwana hawezi, hana nguvu za kiume. Wanavunja kabisa.
Mm.
Lakini yule mkatili kabisa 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 kabisa, sumbua watoto, wasomeshi watoto, mama anapata tabu. Yesu akasema mtakao lifunga duniani limefungwa mbinguni. Mtakao ondolewa dhambi wameondolewa dhambi. Kwa hiyo mnakaa, wanakaa viongozi wale kama walivyokaa kuruhusu wanawake kuwa wachungaji, basi wakae na hiyo.
Ya kuachana.
Sio yani kuachana ni kama vile sasa hivi wanasema mtoto wa kike akipata mimba aende shuleni au asiende.
Hiyo.
Mimi nikasema mimi nikasema yote na ukakasi.
Wewe yote.
Ukisema aende shuleni nasikia ukakasi. Ukisema asiende nasikia ukakasi.
Ukisema si.
Kwa hiyo sio jambo tu la kusema, lazima jamii husika ijadili kwa kina sana jambo kama hili. Kwa kina sana, sababu kusema asiende shuleni kidogo mimi kama mzazi haiji. Haiji kabisa.
Na ukisema aende kama mzazi.
Aende pia sasa na haiji. Na haiji kwa sababu kule kama atafundisha wengine hata jutia makosa yake. Kwa hiyo na ndio hapo unaona sisi, unaona ubinadamu wetu kwamba kuna mambo yako nje ya uwezo wetu wa kufahamu na kuamua. Yaani mnafika mnakuwa bumbuazi.
Mm.
Sasa huo ndio binadamu.
Mm.
Kwa sababu binadamu hawezi kila kitu, ana upungufu wake.
Mm. Umetupa uzoefu mwingi na inahamasisha kuhusu uzoefu wa familia ulikotokea, baba na mama. Tungependa kusikia kwa upande wako wewe kama mume na baba katika familia.
Sasa ujue hata ukiwa mchungaji usio malaika. Hata mimi mke wangu ninagombanaga tu.
Ipi imewahi kukuhiti kubwa?
Mimi huwa sipendagi ubishi. Mimi kidogo kitu ambacho kinanikwaza, mimi sipendi mtu anibishe.
Akubishie.
Sipendi kabisa sasa mke wangu. Ni mtu niko na misimamo yangu katika nilipokuwa naoa nilikuwa na maono ya kuwa na mwanamke wa aina fulani. Sikurupuka. Na uzuri wake mimi mke wangu na mimi kabila moja. Kwa hiyo nasema tuzungumze, mwanamke wa Kinyakyusa anatakiwa kae wapi? Mimi siamini sana hiyo sasa kuna mila, kuna msiami, bado siamini sana. Zamani wakati wazee wetu wameshika mila, ndoa zilikuwa imara. Tulipoanza kuchanganya utamaduni wa magharibi, si mifumo dume, si mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Mm.
Mimi nilikuwa mwanamke ningekataa.
Ungekataa faje?
Ile kauli inawazalilisha sana.
Inatudhalilisha? Kwa nini?
Anasema wanawake na watoto na wazee.
Mhm.
Ya nyinyi mnao katika fungu la wazee na watoto.
Mhm.
Mimi sio mzee, wala mimi sio mtoto. Duniani kote hakuna mtu ambaye ukimwezesha hawezi. Nani huyu?
Mhm.
Nani ambaye utamwezesha asiwezi?
Kwa hiyo huamini kwenye hizi harakati za
Hizi kama nisema hivi zina ukakasi sana.
kweli?
Nakwambia kweli, nafuatilia wanaharakati wote wale wanawake hawajaolewa. Fuatilia. 90% ya wanaharakati wanawake hawana mume.
Mm.
Tusiandikie mate wewe na upo, fuatilia.
Kwa nini hawana waume?
Kwa sababu mimi nimekaa Iringa miaka zaidi ya 28. Hii wanasema eti wanaofanya kazi sana mjini wanawake, si kweli. Watanzania gani hao? Sisi wanaume wa Kihehe tunalima.
Sio wanawake wa Kihehe wanalima.
No, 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 no. Mama analeta chakula saa 4 asubuhi shambani, baba yuko shambani.
Baba yuko shambani. Mhm.
Sisi kwetu kwa mfano, mimi nimekaa Iringa, nimekaa kule kwetu na kule. Sisi kwetu Wanyakyusa mwanaume mvivu hata oa.
Mbona wanaume wavivu siku hizi wengi, mchungaji?
Sasa sasa ndio mmechanganya mambo nyinyi wenyewe.
Mhm.
Mmechukua mambo ya magharibi, mmeacha hizi zile mila zetu.
Hiyo ya wanawake wakiwezesha. Ndio tumewafanya wakina baba siku hizi wamekuwa wavivu.
Ndio. Sisi mtoto akifika miaka 18 wa kiume anatoka nyumbani kwa baba, anapata eneo pale na shamba lake.
Analima.
Analima.
Siku hizi hamna.
Ndio sasa mimi naamini sana zile mila za kwetu. Ziko zile ambazo ni mbaya, kazi za kukeketa na nini zile hazifai.
Hazifai.
Lakini kuna zile ambazo kabisa na walikuwa na nia njema kwamba ya hili ni la baba.
Haya maji haya, msiende kwenye maji kule kuna mizimu. Kumbe kuna mizimu, wanalinda vyanzo vya maji. Wanatenganisha kati, kwa sababu wewe mwanamke hapo chembe chembe zako za nyeupe za kwenye damu ni chache zaidi ya mwanaume. Mwanaume ni nyingi. Mwanamke hawezi kufanya kazi kama mwanaume. Watatokea wachache, na ukipima ndani wana homoni za kiume. Mwanamke kabisa mwenye homoni za kike hawezi kufanya kazi kama mwanaume kwa sababu chembe chembe za damu ni chache. Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo na ndoa nyingi zinavunjika, ulivyosema hao wanaume ambao wanaokaa bure. Mwanamke anapenda umletee gauni. Ave mwanamke anapenda umletee gauni, avae gauni ambayo mume wake amemnunulia.
Hebu rudia tena. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu gani?
Si kama hivyo mtu anakaa tu.
Ehe.
Na hiyo mtoka kuacha mila.
Mm.
Sisi Wahehe tunalima sana. Labda Wahehe wa siku hizi hao. Lakini Wahehe wa umri wangu mimi tunalima sana.
Ni watafutaji.
Kule Isimani kuna mashamba kule Isimani kule tunalima sana. Kilimo cha mahindi. Mpaka tunalisha nchi, tulikuwa tunalisha nchi. Ukifika pale pale ile kihenge kile kilijengwa sababu ya kilimo cha Wahehe wa Iringa kwenye mahindi haya.
Mwanamke anapenda mletee gauni.
Na ile inaita heshima. Inaita nini?
Heshima kwa mwanaume, kwa baba.
Heshima kwa mwanaume, kwa baba, ndio maana ya baba.
Baba sio tu kuvaa suruali.
Basi mwanamke hata kuzaa ataanzia wapi?
Mm.
Umempiga gauni moja safi. Mpiga saa simu moja kali. Baada ya muda unamchenchia tena. Kama una viela kidogo unampiga kagari kingine kakali.
Mhm.
Ataanzaje mwanamke kudharau?
Ataanzaje kukudharau?
Ataanzaje?
Hivyo kwa nini mwanamke anamdharau mwanaume?
Ha. Sema hivi, yani sababu ziko nyingi, lakini na hii pia mtu tu kwa unapenda tu kitonga namna hii.
Inachangia.